Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Bwana kwema kabisa.
Ticha, leo mna kibarua dhidi ya Singida, miongoni mwa michezo migumu kwa Simba Sport Club, na kupitia afisa habari wenu Ahmed Ali jana alisema miongoni mwa michezo ambayo inakuwa migumu zaidi ni dhidi ya Singida Black Star, alithibitisha hilo. Leo kibarua dhidi ya Singida, Jonathan Sowah wa moto vibaya mno.
Yule umoto wake atakuwa umoto kwa wengine. Yule kila kitu chake sisi tunacho, soksi zake tunazo, kila kitu chake tunacho. Sisi wala hatuna wasiwasi na nini na Jonathan Sowah. Isipokuwa nature tu ya mechi ya Simba na Singida inakuwaga ni ngumu, kwa sababu tunapocheza na Singida huwa mara nyingi hatuchezi na Singida tu peke yake. Huwa tunacheza na upande wa pili. Kwa hiyo ndio maana mechi unakuta inakuwa nini, inakuwa ngumu. Na isitoshe vile vile hata Singida wamesajili vizuri, wana wachezaji wazuri, umeona wana kikosi kizuri, wana benchi la ufundi zuri, umeona na ni timu ambayo vile vile inapata malezi mazuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu, unapozitaja timu nne za Tanzania ambazo zinalipa vizuri, zinaishi vizuri, huwezi ukaitoa Singida. Ni Yanga, Simba na nani? Na Singida pamoja na nani? Na Azam. Kwa hiyo Singida vile vile wapo katika nini? Katika title contender vile vile. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanafanya wanapambana. Unapozungumzia timu nne, yani top 4 ya ligi ya Tanzania, lazima Singida nao utafanya nini? Utaweka. Na ndio maana mechi inakuwa nini? Inakuwa ngumu. Lakini kikubwa ugumu wake unaambatana sana na nini? Na uhalisia wa nini wa mechi, kutokana na nini? Na utani wa jadi wa Simba na nini? Na Yanga, kwa sababu huyo ni wana friend relationship na Yanga. Kwa hiyo ndio maana unakuta anapokutana na Simba huwa anakaza kweli kweli, lakini akikutana na ndugu yake basi inakuwa mwelele mwelele.
Ni kweli ni kama ngome ambayo inazuia nyie.
Singida ni ngome ambayo inajitahidi kuizuia Simba, ingawa mpaka sasa hivi haijawahi sawa kupata tasare wala kuifunga nini Simba sawa katika kombe la nini, kombe la ligi. Lakini katika kombe la shirikisho walishatufunga nadhani msimu wa mwaka jana, mwaka uliopita wa nyuma yake, walitutoa nusu finali, walitufunga goli 3-1. Kwa hiyo ni timu ambayo inapambana, yani inapambana kweli kweli. Sema sasa Simba kutokana na ukubwa wake kwenye mechi za ligi huwa tunapataga matokeo ya point 3 kwa jasho na damu. Mara nyingi mechi yetu inakuwa ni do or die.
Jonathan Sowah moto ticha, na umesema kuwa soksi za Jonathan Sowah nyinyi mnazo.
Unajua Jonathan Sowah sio mchezaji mbaya. Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri, umeelewa bwana, isipokuwa alivyokuja Simba tabia zake, kwa sababu unapozungumzia statistics za Jonathan Sowah wakati anakuja dirisha dogo anafikia Singida, mechi 13 amecheza akafunga goli 10 na ngapi? 13. Sawa, na hata alivyokuja Simba mechi tatu za kwanza nne za kwanza alizocheza kila mechi alikuwa na wastani wa kufunga goli moja. Isipokuwa sasa tabia, unajua yani no success, umeelewa bwana? No discipline no success. Si umeelewa? Kama discipline inakuwa ipo mara nyingi hata maendeleo yanakosekana, mafanikio yanakosekana. Sasa kile ndio kinachomtoa nini mchezoni ni Jonathan Sowah. Lakini kwa sababu amerudi kwenye timu yake, sawa, timu ya maisha yake, mwenyewe anakuambia ndio timu yake. Umeelewa? Basi tabia zake nadhani zimetulia na ndio maana unamuona anacheza na bado ana wastani ule ule, kila mechi anafunga nini? Anafunga goli.
Leo mwalimu Steve Barker anaingia kama akiwa na rekodi nzuri hapa kwenye dimba hili la Airtel Stadium. Nakumbuka mwaka jana ilipata ushindi wa bao 2-1. Mchezo ulikuwa mgumu sana. Pengine kuna namna hivi leo Doumbia kama kawaida ataweza kuanzia mbao ndefu akaanza na force number 9.
Mwalimu akitaka tushinde aanze na force number 9. Sawa, simtumie Doumbia. Au labda kama kumtumia namba 9 basi amtumie sawa yule kijana aliyetoka wapi? Aliyetoka Ismail Mgunda aliyetoka nini Mashujaa.
Ismail Mgunda ni mzuri kuliko
Ni bora, yani ni bora kuliko yule Doumbia. Ismail Mgunda ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kubaki na 1 2 against 1 akaenda akafanya chochote. Sawa, tofauti na nani? Tofauti na nani? Na huyu nani? Na huyu Doumbia. Sawa, Doumbia bado hamfikii Ismail Mgunda. Alafu Ismail Mgunda anaijua ligi yetu ya Tanzania na kacha Tanzania, ligi ya Tanzania anaifahamu na anafahamu Singida, kwa sababu hata mwaka jana Singida alifungwa 2-1, goli moja alifunga nani? Alifunga Ismail Mgunda. Na hata mechi yao waliocheza hapa walifungwa goli 3 kwa nani, kwa 2, alifunga vile vile Mgunda. Kwa hiyo Mgunda anawajua sana nani? Anawajua sana Singida. Kwa hiyo kwenye ligi yetu Ismail Mgunda ni mzuri zaidi kuliko nani? Kuliko Doumbia. Doumbia bado sawa ana experience sawa ya kucheza nini? Ya kucheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo bado ni kijana mdogo, anatakiwa afanye ajifunze. Mgunda leo kama mwalimu atataka kuanza na standing striker, natural striker, basi aanze na nani? Na Mgunda. Lakini ikishindikana basi acheze na force number 9 Mpanzu aanze, kwa sababu hii mechi ya leo sio mechi ya kupunguza mchezaji, kwa sababu Doumbia anapokuwa mchezoni huwa mara nyingi kama Simba wanakuwa wako 10. Si umeelewa?
Anawapunguza.
Anawapunguza. Kwa hiyo watu wanatakiwa muda wote, yani wanatakiwa mchaka mchaka muda wote Singida, kwa sababu Singida wana tabia ya kufunguka.
Kwa hiyo na Simba nao wanatakiwa wafunguke. Sasa lazima wachezaji wote wanatakiwa wawe active. Alafu commitment inatakiwa ile hali ya juu, kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Yaani unapozungumzia space maana yake lazima tuangalie tunatengenezaje nafasi, umeona, na creation of chance, matumizi ya nafasi vile vile, na vile vile uwe unacheza huku unazuia mpinzani wako asitumie hizo nafasi. Time vile vile lazima wawe na time management. Sawa, wajue muda gani sasa hivi tunatakiwa tushambulie, muda gani sasa hivi tuna defense, muda gani tunafanya nini? Tunaenda kutengeneza mashambulizi na kutumia nini? Kutumia nafasi. Lakini kikubwa yote hivi vinabebwa na commitment. Commitment ndio inatakiwa iwe ya hali ya juu. Yaani kwa sababu watu wanatakiwa mwage jasho, kwa sababu mimi naamini leo Singida commitment yake itakuwa kama ile commitment ya walioitoa Pamba. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba nao wanatakiwa watoe mara mbili ya ndio tunaweza tukamfunga Singida kirahisi.
Kama Tadinu Danu mmegoma bana kwa Gomez kumpa kibali huko.
Unajua mimi kipindi kile niliwaambia watu wa Yanga, sawa, niliwaambia huyu mchezaji ni bado mchezaji wa Simba. Umeelewa? Simba walikuwa washamuingiza kwenye mfumo yule mchezaji. Yanga walitakiwa waje taratibu, waje kwa maombi, lakini sio ile jeuri walotufanyia, ile ni dharau. Sasa dharau wanaonyeshwa dharau. Ndio maana nikakwambia viongozi wa Yanga, yani katika masuala ya mpira bado. Yani hao watakuwa kila siku watu wa kesi kesi tu. Na hata kesi zao ziangalie nyingi wanakuwa wanafanya wanachemka. Yule Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa Simba. Umeelewa eh? Kwa hiyo yupo sasa hivi kwenye kambi ya Yanga anachukua mshahara wa Yanga, sisi huku tumepoa tu. Lakini Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa Simba na mshahara wake utaingia. Sasa wenzao wakiingizwa mishahara na sisi tunaingiza nini? Tunaingiza mshahara. Wale wa idadi ndio wamewapotosha, ni wamewapotosha Yanga na Yanga wamejipotosha wenyewe kwa sababu bado hawana viongozi ambao wanajua sheria za mpira, sheria zinasemaje. Lakini Simba mwalimu alikuwa ashamuingiza kwenye mfumo. Ina maana ili acheze Yanga maana yake Simba anakuwa mnyofoe kwenye mfumo. Sasa nani atamtoa na ile jeuri aloleta? Si hatumtoi. Sisi tuko tayari
Lakini taarifa zinaeleza kuwa tayari kibali kimeshatoka. Selemani Mwalimu yuko tayari kuwatumikia wananchi.
acheze.
Kama kimetoka acheze.
Kama kimetoka acheze. Umeelewa? Sio yule hata Azizi. Sio Suleiman Mwalimu hata Azizi. Yaani usajili wa Yanga wa ujanja ujanja tu. Tunaambiwa sio Azizi katumia bilioni 3, hamna lolote. Wameenda wamepola huko. Hata Azizi na vile vile kibali chake kina matatizo. Bado wale jamaa wale nani Al Ittihad bado wanamhitaji mchezaji wao. Bado kuna shida na kwa vile vile Libya. Kwa hiyo sio Suleiman Mwalimu hata yule. Sio umeelewa?
Nimekuelewa tena.
Hata yule vile vile. Na hata huyu Damalo naye vile vile walimrudisha kwa nguvu. Damalo inaonekana anaipenda Yanga. Lakini Yanga nao wanamtaka Damalo, lakini Singida wamegoma, wanataka hela, hawataki tena kwa mkopo. Wameshindwa, wamemrudisha tena Singida. Si umesikia Damalo amerudi Singida?
Mkarudi kwao.
Amerudi Singida.
Kiwango kimekuwa nasema.
Umeelewa? Sio kiwango kimekuwa, pesa hawana, wao wanataka wapewe tena kwa mkopo. Waliazimwa miezi 6, wanataka tena wapewe kwa mkopo. Singida anataka hela.
Leo mnakutana naye katikati.
Tunakutana naye. Sisi hatuna shaka, hatumuogopi mtu yoyote.
Hamuogopi mtu yote. Bajaber anakosekana leo.
Bajaber leo anakosekana na hii imekuwa ni pengo. Yaani sio siri pengo, ingawa tuna viungo Bajaber.
Bajabal.
Sasa imekuwa ni pengo kwa sababu tayari tulishazoea lizimu yake pale katikati anapokuwa na Kagoma au anapokuwa na Neo Maema. Lakini sasa mwalimu tuna benchi la ufundi bora. Nadhani kuna kitu kitafanyika, wewe mwenyewe utasahau.
Mimi nitasahau.
Utamsahau Bajaber. Utasahau.
Ah, teacher. Asi akaanza maneno bana.
Hamna maneno, mtasahau wote. Watu wote tutasahau kama kulikuwa na Bajaber. Ndio Simba ilivyo. Anaweza akacheza Neo Maema, umeelewa bwana, akacheza na Kagoma. Si umeelewa?
Na.
Neo Maema na Kagoma.
Sawa, bwana teacher, ziko taarifa ambazo zinasema kwamba Neo Maema jana alipata changamoto baada ya mazoezi, aliumia, kama aliumia mpaka akabebwa na vitu kama hivyo. Huenda akakosekana leo. Pengine mnahisi inaweza kuwa ni pengo kama itatokea atakosekana.
Kama itatokea itakuwa pengo, itakuwa pengo, lakini bado kwa sababu ya mechi ya ligi yetu bado tayari tuna Nation pale yupo, tuna Kagoma yupo, anaweza akacheza double pivot kati ya Kagoma na nani. Lakini kwa kukosekana kwa Maema bado patakuwa pengo, kwa sababu Maema anaonekana kabisa ndio lizimu ya Simba. Yaani kwa sasa ni mchezaji ambaye anaituliza Simba sana. Ukiona Simba inapiga pasi nyingi ujue Maema. Na ndio maana hata Yanga, unajua Yanga wangempata Neo Maema yule Shaulile angefunga.
Ungempata?
Neo Maema, Shaulile angefunga. Kama Yanga angempata Neo Maema, Shaulile angefunga. Shaulile alikuwa anachezeshwa sana na Neo Maema. Umeelewa? Ndio unajua kama unakumbuka maneno yangu niliwaambia, wewe umemchukua Shaulile, una viungo gani? Una Alende Yanga? Una Liti yule Mkolombia, una Neo Maema, una Mokwena, una Chris Mudau, una Modiba. Hao wote wanajaa wanakuwa viungo, wote wanamzunguka Shaulile. Na Shaulile alikuwa anashindwa kufunga. Ndio maana unaona sasa hivi kila akienda offside. Kila akienda sasa hivi offside kwa sababu hawezi kukaa kwenye zile position ambazo striker anatakiwa akae.
Wale waliopo hawezi kumchezesha Kapombe.
Hawezi.
Wengi wana tamaa. Unajua, ngoja nikwambie, viungo wa Yanga washambuliaji wengi wana tamaa ya kufunga. Mtu kama Mudathir, si umeona ile? Ndani ya 18 alikuwa ampe tu shauri afunge, lakini amefanya nini? Ametani, amepiga mwenyewe. Max na vile vile ametani, amepiga mwenyewe. Ina maana viungo wa Yanga wao wenyewe wanahitaji kufunga. Tofauti na Chama.
Wana kiu na kufunga.
Chama yeye anakupa tu hiyo hapo. Kagere alikuwa mpaka anaburuzika, anaingiza nani magoli na nani na tumbo. Umeona? Hana tamaa, yani Chama amezaliwa kwa ajili ya kuassist, sio kufunga. Umeelewa? Kufunga itokee tu bwana, hapa sasa imeshindikana, ngoja nifunge. Lakini viungo wa Yanga ukiangalia Mudathir anapenda kufunga, Max anapenda kufunga. Wote yule ukija huyu mwingine Mzambia nani? Kangwanda naye anapenda kufunga. Kwa hiyo yule wa kumchezesha nani? Ndio maana unakuta anavizia. Hasa kila anapofunga offside. Bado inawezekana yule grafu yake ile ya negative 3 anaenda nayo.
Akaondoka nayo.
Akaondoka nayo.
Shukrani.
Asante.